Have found hidden treasures in butterfly farming.
When I go back to school, I hope that I can sit for my exams without being disturbed by another lockdown, and I hope that I would have managed to thoroughly keep up with my studies by then also.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you, Antonio Obinna.
Thank you for making us.
Thank you for making us your favorite drive show crew.
Nation FM, we love you.
Wow! Thank you, people.
That's the bad guys I'm stitching. I got you good.
Nyi wajamaa mmechizi yani.
Tunajibamba na show yenyu, muendelee hivyo hivyo.
I came to rap, you know, do my thing, my
Thank you for listening to 96.3 Nation FM.
Of course, Antona Obinna.
And Obinna.
Mad love, mad respect. One photo.
I run the city.
Emerging issues in the tax environment. Influencers and the digital services tax.
A number of them already are subject to withholding tax. Don't you think then it is two taxes on the same income, and that should be a matter of concern?
Exemptions on minimum tax.
The whole idea behind that exemption was to look at entities whose prices are controlled by government.
And the status of VAT refunds.
Government has been giving about 1.2 billion per month. This has been up to 1.7 B.
In the next edition of Business Redefined, we host the Commissioner for Domestic Taxes at the Kenya Revenue Authority.
I'm in Watamu along Kenya's coastline, which is commonly associated with tourists and white sandy beaches. But the locals have found hidden treasures in butterfly farming.
When I go back to school, I hope that I can sit for my exams without being disturbed by another lockdown, and I hope that I would have managed to thoroughly keep up with my studies by then also.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Acha nikae kwenye mpini hafi njaa.
Na kila mmoja ana riziki yake.
Mimi vile na hustle hivi, hii ndio jasho langu.
Kila Jumanne katika NTV jioni utapata makala maalum ya Jasho Langu kuangazia raha na karaha, heri na shari za watu katika kazi na vibarua mbalimbali.
Mimi Max Riala na kuunda glass ndilo jasho langu.
Na hii ndio jasho langu.
Naitwa The African Dogman na hii ndio hustle yangu.
Nami ni Daniel Mule na hili ndilo jasho langu.
New year comes with new year deals. Renew your corporate subscription and get a bonus. Subscribe to Nation ePaper for 3 months and get 1 week absolutely free. 6 months and get 2 weeks absolutely free. 1 year and get 3 weeks absolutely free. To sign up, visit epaper.nationmedia.com or email subscription@ke.nationmedia.com. Offer valid till 28th February 2021.
Everyone has a story.
Skin on my face also had started to tighten up.
A journey of pain, moments of happiness, suffering.
Anytime I would see a man with a child, I would start to cry.
And love that have all shaped who we are today.
Unscripted is all about having bold, difficult, yet inspiring conversations that encourage each of us to own our stories. You don't want to miss yet another season of fresh and uplifting conversations with me, Grace Msalame, only on NTV.
This is NTV.
NTV Sasa imeletwa kwako na Wizara ya Afya.
Naam, sadakta mtazamaji popote ulipo, na shukrani kwa kuendelea kutazama NTV. Mimi ni Daniel Mure, umejiri wakati nikukaribisha katika makala yetu ya NTV Sasa Jumatatu ya leo, tukiangazia masuala ibuka nchini. Wengi wamekuwa wakizungumzia mjadala kuhusiana na hali na mikasa na visa vya mioto shuleni. Je, mioto hii ni masuala ya utovu wa nidhamu kama inavyosemekana au ni mikasa ambayo inatokea pasi na makusudi ama pasi na kusudi lolote? Tutakuwa tukijadili swala hilo kwa kina pamoja na mgeni wangu studioni na wengine katika maeneo tofauti, wadau katika sekta ya elimu, na pia wewe mtazamaji utakuwa na fursa kuchangia katika mjadala wetu kupitia mtandao ya kijamii. Nitakuwa nikikupa swali letu la siku baada ya dakika zisizokuwa nyingi tu, na utakuwa na fursa ya kusema nasi una mtazamo upi kuhusiana na hali ilivyo, na je, suluhu ni gani kuhakikisha kwamba nidhamu inadumishwa shuleni. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyewaelekezea kidole cha lawama wazazi akisema kwamba wao walifeli katika jukumu lao la kuhakikisha kwamba watoto wao wana nidhamu katika kipindi kirefu walipokuwa shuleni, na wazazi wanasema kwamba ni kweli walifeli kwa kiwango fulani, lakini hili ni jukumu la pamoja. Lakini yote tisa ni kuwa leo ndio siku ya siku hapa ndani ya NTV Sasa tutakuwa tukitoa fursa hiyo kulijadili suala hili kwa kina ili tupate suluhu. Lakini kama ilivyo kawaida yetu hapa katika NTV Sasa, mbali na mjadala wetu wa siku, pia tunaangazia yanayojiri katika maeneo tofauti. Utakumbuka kwamba rais ndio siku yake ya nne katika ziara yake kule Sagana kuangazia masuala ya siasa za Mlima Kenya, na mwenzangu Melita Ole Tenges amekuwa pale siku zote hizo kuangazia hayo. Baadaye tutakuwa tukiungana na Kevin Mutai, lakini kabla ya hapo tuanze naye Melita Ole Tenges. Tenges, naamini unanipata kwa njia iliyo safi. Siku nne umekuwa pale katika ikulu hiyo ndogo ukifuatilia mjadala kuhusiana na siasa hizo za Mlima Kenya. Leo tutarajie yapi?
Naam, barabara kabisa mwenzangu Dan Mule. Katika siku tatu zilizopita, rais amekuwa akikutana na makundi tofauti. Alianza kukutana na viongozi, kisha akapatana na baadhi ya vijana wa eneo la Mlima Kenya. Na hii leo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuwa atafanya mkutano na akina mama pamoja na viongozi wa dini katika eneo hili la Mlima Kenya. Hata hivyo, mkutano huo, Mule, umesitishwa kwa sababu zisizoepukika, kwa mujibu wake msemaji katika afisi ya Rais Kanze Dena, ambaye ameweza kutoa taarifa hiyo kwa wanahabari katika muda mchache tu uliopita. Lakini Mule, kando na ripoti hiyo kutolewa, kuna wakina mama ambao tayari walikuwa wamefika katika ikulu ndogo ya Sagana wakiwa wengi, mamia ya watu wamekusanyika nje ya ikulu ndogo ya Sagana wakiwa wanatarajia kuwa wangeweza kupata fursa ya kukutana na rais. Kumbuka kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akifanya mikutano hiyo kupigia debe ripoti ya BBI, vile vile akijaribu kupunguza makali ya naibu wake William Ruto ambaye imeripotiwa kuwa ameweza kuwa na ushawishi mkubwa katika ngome yake Rais Uhuru Kenyatta. Na rais amekuwa akijaribu tu kuzungumza na wakazi wa eneo hili, akijaribu kuwauzia sera za BBI, akisema kuwa ina manufaa hasa ikizingatiwa kuwa watapata rasilimali kutoka katika ripoti hiyo, na vile vile akijaribu kuambia kuwa waweze kujitenga na siasa za uchochezi ili kuhakikisha kuwa wanakuwa na maisha mema ya baadaye. Lakini Mule, niruhusu tu kuzungumza na kina mama ambao waliweza kufika hapa, pengine kupata tu kauli yao. Ukianza na jina lako kisha utueleze unajihisi vipi kuwa umefika hapa lakini haujaweza kumuona rais.
Majina yangu ni Margaret Wambura Karego, nimetoka area hii.
Vile mimi nikitaka kuambia rais, nimwambie tuko wengi hapa akina mama, kwa sababu juzi na jana hatukumuona. Alipata youth akapata wakubwa, na sisi wakina mama wa area hii wanataka kumuona. Tuko wengi sana, na kwa sababu anauza BBI, tunataka kuja hapa atuuzie BBI kidogo, alafu aongee na akina mama. Ni wengi hata kutoka jana, ni wengi sana sana sana, kutoka watu wale wa youth walikuja jana. Vile ningesema nataka akuje ndio BBI iendelee, iendelee, kwa sababu akikosa kuja wale wako hapa wataenda kuchochezwa na watu na watapiga BBI. Na mimi vile ningesema saa hii akuje hapa atuongeleshe ama tuingie ndani, aseme ni siku yake, aongeze siku.
Yeah. Naam, shukran sana. Niruhusu nizungumze na mwingine mule hapa. Anza tu na jina lako kisha utueleze, je, wewe binafsi ulikuwa na matarajio yapi siku ya leo?
Kwa majina anaitwa Margaret Wambui kutoka area hii, natoka katika ward ya Ruguru. Mimi ni mmojawapo wa wale wakina mama ameambiwa Mheshimiwa Rais atakuwa na mkutano na akina mama leo. Kwa hivyo tulikuja mapema, hata labda Kanze Dena hakusema hakuna mkutano, tulikuwa hapa tumejaa hapa, tuko akina mama karibu 3,000. Sasa tungetaka tu Mheshimiwa Rais atuongeleshe akina mama. Unajua ukisaidia akina mama umesaidia rũrĩrĩ. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama unatusikia, tungependelea sana uongeleshe akina mama wale wamekuja hapa siku ya leo. Vijana walikuwa na siku yao, viongozi walikuwa na siku yao. Sasa akina mama na sisi ndio wazazi wa kila mtu. Tunauliza kwa nini tunaachwa nyuma? Tafadhali Mheshimiwa Rais, tungetaka tu utuongeleshe angalau tu tuingie ndani dakika kidogo tuongeleshe. Asante sana.
Naam, wa mwisho tu pengine nikizungumza naye, pengine wewe usipoona rais leo, pengine kauli yako itakuwa ipi ukiondoka?
Sitakuwa nimefurahi juu nikiona hawa wamama sitafurahi, ni wengi na walikuwa nadhani watapata kumuona kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta. Na tena mimi vile nilikuja hapa nilisikia wamama wameungana hapa. Mimi ni wa area hii, ni wa nyumba kumi area hii inaitwa Morava, na ni area yangu ndio nikakuja juu wakina mama nikisikia wamekuja hapa lazima nikuje juu area hii ni yangu. Sasa ningeomba rais wetu wa jamhuri yetu ya Kenya akuje aone wamama awaongeleshe. Juu jana aliongea na wanayouth, siku hiyo ingine juzi aliongea na leaders, akuje aongee na hao watu. Hao watu ni majirani yake, akuje aongee nao na watafurahi, na ndio wapate kuuza BBI. Na sisi tunasema BBI ni mzuri, lakini president akuje aweke tick ndio wamama wakubali ati BBI pia ni mzuri, na tunasema ni mzuri, lakini rais akuje aongee na sisi.
Naam, asante sana. Umeweza kusikia kutoka kwa kina mama hapa wakizungumza tu, wakielezea masikitiko yao kuwa walikuwa tayari wamepata ujumbe kuwa waweze kufika hapa katika ikulu ndogo ya Sagana, lakini masikitiko yao ni kuwa ripoti inayowafikia sasa ni kuwa hawawezi kuingia katika mkutano huo, na mkutano huo umesitishwa kama nilivyosema hapo awali. Kwa hivyo mule hii leo inaonekana kuwa kutakuwa na mkutano katika ikulu ndogo ya Sagana, na inatarajiwa kuwa rais pengine anaweza kuondoka hapa au atakuwa akizuru miradi ya maendeleo mbalimbali katika eneo la kati. Kwa hivyo tutakuwa tunatega sikio pamoja na kuangaza macho yetu ili kujua tu ni yepi atakayojiri kuanzia sasa hadi hapo baadaye. Kwako studioni Mule.
Na asante sana Melita Ole Tenges, tumekupata kwa njia iliyo safi na tutakuwa tukirejea kwako katika taarifa zetu za hapo baadaye, tujue kama kutakuwa na masuala ibuka kama mengine ambayo yatakuwa yamejiri kutoka katika ikulu hiyo ndogo ya Sagana. Mbali na mtazamaji, kule Mombasa kuna kikao ambacho kinaongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani ambaye anakutana na viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge na kamati mbalimbali husika ambazo zinajihusisha na masuala ya fedha na hazina mbalimbali ikiwepo hazina ya kudhibiti hali ya ukame katika baadhi ya maeneo nchini. Hebu tupate kusikiliza kwa kifupi tu ni mikakati ipi ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba Wakenya wanafaidi kutokana na hazina mbalimbali zilizotengwa.
We are taking away from other equally compelling need. We are taking resources from other social segment and then it goes to An irresponsible undertaking, which is really what we don't want to encourage. The issue of the target beneficiaries, I think more or less we have indicated the same people, the same segment. It's only that now maybe just there's a change of the business model. The issue of the interest rate, I think I'll ask Malombe to highlight more. Ask at the moment the Uwezo Fund or maybe the Women Enterprise Fund, what are they charging? Our studies have shown that at the end of the day, you will actually be paying more than 10%. There's the administrative cost, there is interest rate, there's too many handling charges. At the end of the day, you will actually be paying more. So we rather want to consolidate this and make it transparent and make it workable. I think you've really dwelt so much on the issue of the disabled population. I have said enough. There are too many support, not too many, but there's sufficient support to this segment. If you look at the AGPO, where in every given business, government business, whether contract, whether provision of services, there is component where the disabled segment are given opportunity. And there are also a lot of interventions by government, including provision of equipment and support. I think you need to know that, to support the albinos, you get funds from the national coffer. Just for the local is 100 million every year. You also provide glasses. You also provide protective wears. We have a national institutions handling these segments, dealing with the issue of disabled. Even they're given tax exemptions on equipment, even wheelchairs and the rest. The government gives them exemptions.
Na mtazamaji, kikao hicho kinaendelea moja kwa moja kutoka kule Mombasa, na mwenzangu Kevin Mutai ataendelea kufuatilia kutuletea atakayojiri katika mazungumzo hayo waziri wa fedha kuhusiana na hazina mbalimbali za maendeleo zikiwepo zile za biashara, kukabiliana na ukame miongoni mwa nyingine. Kumbuka leo tunaangazia swala la nidhamu shuleni na tunauliza ni mbinu zipi ama ni njia ipi bora ya kurudisha nidhamu miongoni mwa wanafunzi shuleni? Ni njia ipi bora ya kurudisha nidhamu miongoni mwa wanafunzi shuleni? Hashtag ni NTV Sasa, @DanMule. Nitakuwa nikiangazia baadhi ya kauli zako. Kuna nyingi tu hapa ambazo zimeshaingia tayari. Nitasoma tu mbili hata kabla ya kuanza mjadala wetu. Latent Zama anasema day school, anataka shule ziwe za kutwa, kusiwe na shule za bweni. Kisha kuna Samak Musumba anasema kufutiliwa mbali kwa kiboko kumetelekeza nidhamu ya wanafunzi. Kiboko kinaweza rudisha hadhi ya nidhamu katika shule na jamii kwa jumla. Anapendekeza kiboko kirejeshwe. David Neto anasema viboko na punishment ndio njia itakayorekebisha huu upotovu na utundu miongoni mwa wanafunzi. Kauli yake hiyo. Alex Momsa anasema wanafunzi wapewe kazi nyingi ili wasio wanakaa bure. Sir Max anazungumzia tena nini, kiboko chafaa kurudi. Sijui kama ni wazo zuri. Wanafunzi wanaoteketeza shule wanafaa kupigwa marufuku masomo nchini Kenya. Nidhamu itarudi iwapo wazazi na walimu watashirikiana ipasavyo. Utajua iwapo hayo yanafaa. Donald naye anasema fimbo. Endelea kutuma kauli hizo zako, nitakuwa nikisoma nyingi zaidi hapo baadaye kidogo kuhusiana na mtazamo wako kuhusu ni hatua ipi ambayo inafaa ili kurejesha nidhamu shuleni. Unafikiri pengine kiboko kitafaa kama alivyopendekeza Profesa Magoha na baadhi ya watazamaji hapa, ama unadhani kwamba wanafunzi wanafaa wapewe kazi nyingi? Kuna wengine wanasema kwamba wanafaa wazungumziwe, na nitawatambulisha wageni wangu studioni. Nitaanza na Esther Mbao ambaye yuko studioni, ambaye ni mwanasaikolojia na pia ni mshauri. Tutakuwa tukisema naye atueleze mtazamo wake ni upi, na pia tutakuwa tukiungana naye Amboko Milemba ambaye ni katibu mkuu wa chama cha walimu cha KUPPET, na pia tutakuwa tukiungana naye Nicholas Maiyo ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha wazazi nchini, tupate kusikia kauli zao kuhusiana na swala hili. Na pengine tutakuwa kuanzia mjadala wetu na Maiyo tutakuwa tukimpata kutoka studio zetu za Eldoret. Amboko Milemba tutakuwa tukiwasiliana naye kupitia mtandao, naye Esther Mbao yuko hapa studioni. Esther, ningependa tuanze na wewe katika mjadala huu. Kuna wengi wanasema viboko, wengi wanasema vitu vingi kama vile. Je, wewe mtazamo wako kwanza, unahisi kwamba hili ni tatizo la kisaikolojia?
Asante sana Dan. Ndio, hili ni shida la kisaikolojia, na kwanza naweza sema ya kwamba fimbo, kuongezea kazi, Kufanya kuwapatia punishment vile wengi wamesema halitatatiza shida tunaloliona hivi sasa. Kitu naweza taka kwanza kuzingatia ya kwamba ni kwamba watoto wetu pia waliathirika na hili janga la COVID vile mimi na wewe tulivyoathirika katika msimu huu wa hili janga. Kitu la kwanza kilichotendeka ni watoto walifunga shule ghafla, hawakujua vile wataendelea hivyo mbele. Hata wakikaa nyumbani vitu vingi sana vilitendeka. Utapata kuna wale walitoka katika nyumba, wazazi walipoteza kazi, kuna wale wazazi walipata hata hiyo ugonjwa ya COVID, kuna vitu mingi sana, hata vifo vilitendeka. Lakini vile watoto wamerudi shule, sijasikia kwamba kuna ile usisitizi ya kwamba tupatie watoto nafasi waweze kuongea na kutoa hizi hisia wamekuwa nazo baada ya kupitia hili janga la COVID. Kwa hivyo kitu la kwanza ni tunafaa kufanya ni, mimi ukiniuliza, suluhisho la kwanza ni tusikilize watoto wetu, sababu tabia yao iko kitu wanajaribu kusema ya kwamba tusikilize, kuna kitu tunataka mtusikilize na muweze kuelewa ya kwamba pia sisi tulipitia kile mlichopitia, na labda hatujapata njia ya kutoa hizi hisia ama hatujapata pahali watu wanatusikiliza ili tuweze kuongea na kusema ya kwamba hivi ndivyo nilivyoathirika, na hata anayenisikiliza aweze kuniambia ya kwamba hivi ndivyo naweza pata usaidizi ili niweze kurudia masomo ya kawaida. But kile tulifanya ni tulitoka COVID tukarudi ni kama hakuna kitu kilitendeka. Hili silo jambo la busara ama la bora. Kile tungefanya kwanza, na naelewa kwamba kama elimu tulipoteza wakati, tungepatia kwanza watoto wetu muda waweze kurudi shule. Wamekuwa nje miezi kama 9, kwa hivyo hawakuwa wanasoma, tuseme ile routine haikukua, lakini tumewarudisha ni kama hiyo routine ilikuwa na kwamba hakuna kitu ilitendeka wakati huo. Kwa hivyo tupatie watoto wetu nafasi waweze kusema hisia na mawazo waliopitia na wanayoendelea kupitia sababu ya COVID, na pia mabadiliko waliopata walivyorudi shuleni. Sababu walivyorudi shuleni pia mabadiliko yalikuwa mengi sana. Kuvaa maski, hakuna kucheza, hakuna kushika rafiki yako mkono. Kwa hivyo wanapitia hisia mingi sana baada ya hizi mabadiliko na vitu vingi tulivyopoteza wakati wa hili janga tangu ilipoanza.
Kwa hivyo unachosema si kwamba wamekosa nidhamu, ni ile kwa kimombo wanasema ni attention seeking, wanataka wasikilizwe.
Mtu akikosa nidhamu mara mingi sana ni ile wanatafuta attention, ni ile wanasema nisikilize, nimejaribu kuongea lakini hamnisikilizi. Kwa hivyo juu hamnisikilizi, wacha nitoe hizi hisia zangu kwa njia isiyo ya mwafaka. Tunafaa kukumbuka ndio watoto wetu wana hisia na wana mawazo, lakini bongo zao hazijakoma kama mimi na wewe. Tukae chini tuanze kujiuliza, hata kama nasikia hivi, hata kama nafikiria hivi, ni njia gani naweza tumia ya mwafaka nisije ikawa ninatoza udhamu ama ninaitoa hizi hisia kwa njia isiyo itikika ama isiyo yani ya in a productive way inayostahili.
Naam, asante sana. Nitakuwa nikirejea kwako baadaye ili tupate kujua suluhu ni gani, maanake tungependa kuwe na uwezekano hata kufanyika mawasiliano na watu wakapata kusikilizana. Pia nimlete mgeni wangu Jasper Ondimu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Karibu katika studio zetu. Nitakupa fursa kidogo upumue tupate kusikia kauli yake Maiyo. Kwanza Nicholas Maiyo, hapo unanipata, tulimsikia Waziri Magoha akiwalaumu wazazi akisema walifeli kuhimiza nidhamu miongoni mwa watoto walipokuwa nyumbani kwa kipindi hicho cha miezi 9. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo kwanza kwa kuanzia? Na mnaelekea Maiyo hajanipata hapo na tutakuwa tukirejea kwake baadaye kidogo. Jasper, karibu katika mjadala wetu. Tunaendelea kuangazia swala hili la kurejesha nidhamu shuleni. Sijui mtazamo wako ni upi? Hali iliyopo kwa sasa, misururu ya mioto shuleni, mtazamo wako ni upi? Ni kukosekana kwa nidhamu au ni mikasa ambayo inatokea shuleni?
Naam, mwanzo asante sana kaka Dan kwa kunialika studioni. Kidogo nimelimatia barabara zetu wakati mwingine hazitabiriki. Niseme ni jambo la kuhuzunisha sana kuona visa vya uchomaji wa shule mbalimbali. Lakini si jambo la kushtua sana kwa sababu miaka ya awali matukio haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka, na mtu atauliza swali, mbona hatujawahi kujifunza, ni yapi ambayo hatujafanya hadi sasa, wakati ambapo tunashuhudia visa vya uchomaji wa shule. Dadangu hapa amekuwa akitoa hoja vizuri sana kwamba wakati mwingine wanafunzi wanakosa nyenzo ya mawasiliano pale shuleni. Utapata labda wale wanafunzi kule skuli wanataka kuona mechi kati ya Chelsea na Man United.
Lakini yule mwalimu mkuu anaambia mwezi mkatazama mechi, samani, sisi tunatafuta mean score, kwa hivyo nendeni darasani msome. Na wale watoto kwa sababu hawajasikilizwa vizuri wanaamua kulipiza kisasi kwa kuchoma shule. Naamini kwamba baadhi ya mambo ambayo yanachangia wanafunzi kuchoma shule yanaweza yakatatuliwa, kwa sababu wajua hawa ni matineja wadogo tu, ukiwasikiliza hata wanaweza wakaelewa. Ukikataza kwa mfano kuepuka kutazama mechi, waeleze waweze kuelewa, lakini ile hali ya kusema kwa kiimla kwamba lazima muende darasani msome ili tupate mean, watoto wanachoma shule. Na kwa hivyo kuna swala la hawa walimu wakuu wetu ambao hawana nyenzo nzuri za mawasiliano. Alafu pia tatizo jingine wapata ni serikali imemlinda mtoto lakini haijamlinda mwalimu. Kwa mfano utampata mtoto anatumia dawa za kulevya pale skuli, huyu mtoto anatumia bangi, ameweza kuwahusisha wanafunzi wenzake. Sasa huyu mtoto hata kumtoa pale shuleni, ile tunasema ni expulsion, zile hatua ambazo ule mchakato ambao upo ili ifanyike ni mgumu sana. Kwa hivyo unapata kwamba wizara pia nayo imeweza kumlinda yule mtoto sana, mwalimu hajalindwa. Kwa hivyo itakuwa ni tatizo kabisa.
Naam, asante. Naam, Esther, unaweza kuongezea?
Labda nikiongezea, naweza taka kusema ya kwamba tujue kwamba watoto tuko nao saa hizi ni wa enzi kipya, tunawaita millennials, sio wa generation X ama generation Y, ni wa enzi ya kwamba wanasema hawa watoto, hata mtoto wa miaka 6 anaweza fikiria na anaweza kujitetea. Kwa hivyo ukisema ati urudishe kiboko ama urudishe njia ya kutumia nguvu, haitasaidia na hawa watoto wetu. Tunafaa tukae chini na tuseme ya kwamba tunafaa tujue hawa watoto wa ili enzi la millennials, tabia zao ni gani unique kushinda hizi zetu, ili tuweze kukaa chini tujadiliane na tuweze kutatua hizi shida, sababu shida zao ni kidogo sana. Si ati ni kubwa ile ya kusema ya kwamba lazima tuende tuchome shule, ni vile tu hawasikilizwi.
Kwa hivyo unachosema ni kama kupendekeza kwamba walimu waliopo kwa sasa wanafaa kupewa mafunzo zaidi ya namna ya kushughulikia kizazi cha sasa.
Ndio, hata kabla wapewe mafunzo, hawa walimu walisaidiwa ili pia wakirudi baada ya hili janga hisia zao zikafika mahali pa kutulia na waweze kurudi kazi. Kwa hivyo ndio kuna hiyo ya kuwaelimisha, lakini pia kusaidia hao walimu, sababu pia hao ni wazazi, hao pia walipitia hili janga, na kila mtu kuna kitu ulipoteza katika huu msimu wa hii wakati wa COVID. Kwa hivyo sisi wote tunafaa kuelimishwa mambo ya kisaikolojia, lakini zaidi mno ni tusikilizane na tuweze kusikilizana katika ile uwango ya kusema kwamba nimekuelewa na wewe pia unisikilize, unielewe, tuone pali tutapatana.
Naam, asante. Na Jasper alipokuwa akianza alisema kwamba sio tukio la kwanza, limekuwa likifanyika miaka nenda miaka rudi. Tutakuwa tukienda mapumzikoni, tukirejea Jasper, ningependa utueleze mtazamo wako ni upi, manake kumekuwa kuna buniwa majopo, kamati mbalimbali kushughulikia swala hili mwaka 2006, 2007, na kila wakati wanatoa mapendekezo ambayo yanasemekana ni mazuri. Je, tunafeli katika kutekeleza au ni vipi? Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tukiendelea na mjadala wetu hapa kwenye NTV Sasa.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Cabling tips. Use cables from a reputable manufacturer made from 99.99% pure copper and the best insulation. Use a certified installer. Scratch to verify and authenticate your cables. We manufacture an extensive range of power cables for applications in domestic and industrial wiring. Our work speaks for itself. Get in touch. Let's talk cables. Kumbuka, wire si wire. East African Cables, connecting lives.
Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
The day the world stopped was the day we found where to go. From now on, we are not going to leave anything on our plates, because we've learned to savor the moments that were always there, and they never tasted this good.
Emerging issues in the tax environment. Influencers and the digital services tax.
A number of them already are subject to withholding tax. Don't you think then it is two taxes on the same income, and that should be a matter of concern?
Exemptions on minimum tax.
The whole idea behind that exemption was to look at entities whose prices are controlled by government.
And the status of VAT refunds.
Government has been giving about 1.2 billion per month. This has been up to 1.7 B.
In the next edition of Business Redefined, we host the Commissioner for Domestic Taxes at the Kenya Revenue Authority.
Unatazama NTV Sasa, ikiletwa kwako na Wizara ya Afya.
Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kutazama NTV. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya NTV Sasa, tukiangazia swala la nidhamu shuleni, na tumekuuliza ni mbinu zipi zitafaa kurejesha nidhamu shuleni. Naona Kimutai David anasema ushauri nasaha ukiandamana na viboko kiasi. Mtazamo wake. Francis Kimuyu anasema kushauriwa nyumbani na shuleni pia kiboko kiasi, sikumpiga kama gaidi ama sikumchapa kama gaidi. Ali Alchaya anasema mjeledi urejeshwe. Kauli yake hiyo. Kisha Kahudhu Samuel anasema mafunzo ya akili, mind education. Sijui ni yapi tutakuwa tukipata kujua. Hilary Chanzo anasema kichapo pain is gain, mtazamo wake. Haruni anasema kiboko. Kisha Kamani Switch anasema kiboko lakini kwa wastani. Kisha kuna huyu anasema dialogue na handshake, anataka mazungumzo. Kisha kuna Gundi Kevin anasema kiboko kitafaa. Ignatius anasema watoto wapewe mazingira mazuri ya kusoma na shule zisiwe ni kama jela. Kisha kuna Matthews anasema kiboko. Mwingine hapa Derek Sabati anasema kiboko ili tusiwe tunakuza wahalifu. Kisha Mutuku anasema kiboko. Kuna mwingine hapa Orina Isaac anasema tunafaa kujua shida ni ipi. Abdalla Mdambo anasema sioni kama nidhamu itarejeshwa kama ilivyokuwa awali. Wakati wetu watoto hutoka shuleni, mtoto hutoka nyumbani akiitwa dadi au mami, yani anabembelezwa na wazazi akichapwa na mwalimu ni kuhamishwa. Kwa hivyo sijui hilo linaathiri vipi, na ndio maana watoto wa siku hizi hawana nidhamu. Wakati wetu ukiadhibiwa kwa shule kwa sababu ya kosa lolote, ukienda nyumbani pia utaadhibiwa sawa, na pia ukikosa nyumbani pia shuleni pia utaadhibiwa kwa kosa la nyumbani. Sasa jaribu uone. Abdalla Mdambo anasema hilo. Sijui mtazamo wako ni upi Jasper, kabla hujajibu lile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza. Esther Mbao, sijui mtazamo wako ni upi? Abdalla anasema watoto kuitwa dadi, kuitwa mami nyumbani kunawafanya wasio na nidhamu. Ni kweli?
Kubembelezwa sio vibaya, kila kitu kina kiwango chake, lakini hata ukibembeleza unafaa ukumbuke ya kwamba we ni mzazi na kuna lile jambo unafaa kufanya ya kwamba kufundisha mtoto adabu na kumwonyesha njia mwafaka ya kuishi maisha. Kwa hivyo kubembeleza sio vibaya, tafadhali. Hawa ni watoto, wacha wabembelezwe, wacha wapendwe, lakini wakikosa ama waende wafanye jambo ambalo silo sawa, wanafaa kukosolewa kwanza kwa kuongeleshwa ili waelewe ni kwa nini wamefanya hili jambo. Alafu baada ya hapo ndio unaweza toa nidhamu, lakini sio lazima utumie viboko. Ukiangalia sana sana wazungu hawatumii viboko, lakini watoto wao wana adabu, sababu unaongelesha mtoto alafu unaangalia ni njia gani naweza fanya ya Ya kurudisha mtoto ili aweze kuwa na adabu njema ile tunayojaribu kuweka ndani yake. Kwa hivyo kiboko sikubaliani nayo, kubembeleza ndio, lakini kwa kiwango fulani. Lakini pia kama mzazi ukumbuke kwamba wewe ndio sheria na wewe ndio unafaa ufunze huyu mtoto ya kwamba kuna njia mwafaka ya kuishi maisha na kuna vitu tunaita values, na hizi ndio wazazi wanafaa kupatia watoto. Shuleni watoto hupata masomo, hawapati kile inaitwa values. Kwa hivyo sisi kama wazazi pia tusiangushe shule. Kuna zile vitu kama wazazi tunafaa kufanya. Kama mzazi we mwenyewe naweza kakuhimiza ya kwamba kabla mtoto wako arudi shule ulimtayarisha ya kwamba kutakuwa na mabadiliko, na hata pia kumzungumzia kwamba baada ya hizi mabadiliko yote yalivyotendeka unahisi aje, unaona aje, ili umsaidie akirudi shule kisaikolojia amepata mahali ameanza kutulia. Lakini wazazi wengi vile tulifanya, tulifurahia, tukafanya, tukanunua vitu, tukalipa karo na tukasherekea.
Mkamrudisha shuleni. Na haya mazungumzo unasema nafaa kuanzia wapi? Mtoto akiwa mdogo au hata sasa wale ambao ni wakubwa tayari na matatizo ya kinidhamu wanaweza kurekebishwa na wakawa ni watu wa kuwasiliana bila viboko na wakafuata maagizo?
Haya masomo yanafaa kuanza mtoto akianza kuongea. Hata mtoto akiwa akinyonyeshwa ama akilelewa hata huu mwaka wa miezi michache, anaweza anza kufundishwa njia mwafaka. Lakini haisemekani hata kama mtoto wako amekuwa tuseme miaka 16 ama 18 hauwezi badilisha. Mimi husema bora uhai, uko na wakati wa kubadilisha na kupata ile tunasema a second chance. Kwa hivyo kama haujakuwa ukifanya hivi, unaweza anza leo na haijalishi ule umri mtoto yuko. Lakini ile inafaa kufanyika ni kwamba ukianza kulea mtoto tangu alipozaliwa, ni wewe kama mzazi unafaa ufundishe mtoto njia mwafaka na utie mtoto hizi tunaziita values and zinaitwaje, obligations and rights. Ni nini unafaa kufanya kama mwanadamu, njia ya kuheshimu wengine na njia pia ya kujiheshimu.
Naam, asante. Kwa hivyo tuanze kuwafunza maadili kutoka wakiwa wadogo na pia tuhakikishe kwamba wanafahamu haki zao vile vile.
Ndio.
Naam, asante kwa hilo. Jasper, kuna ile kauli ambayo inahusiana na majopo ambayo yamekuwepo pale awali akatoa mapendekezo kuhusiana na namna ya kusuluhisha masuala ya utovu wa nidhamu shuleni na pia kuhakikisha kwamba mikasa kama hii haitokei. Na mojawapo nakumbuka ilikuwa inapendekeza kwamba yule mkuu wa shule au naibu wake mmoja wao au anaishi pale shuleni ndani. Nyingine inahusu kwamba kila bweni kuwa na mlinzi na vitu kama vile. Yale mapendekezo yamekuwa yakizingatiwa?
Naam, asante kaka Dan. Utaweza kubaini kwamba mbali na hata mapendekezo katika sekta ya elimu, kwa jumla serikali ina utepetevu katika kutekeleza baadhi ya mapendekezo ambayo yamekuwa yakipendekezwa. Na namshukuru Waziri Matiang'i, alipokuwa waziri wa elimu alijaribu sana kuhakikisha kwamba mapendekezo ya awali yaliyotolewa na wataalam mbalimbali yanatekelezwa katika sekta ya elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Na tatizo kubwa lililopo katika Wizara ya Elimu ni kwamba huwa inategemea ni nani ambaye yuko kule juu. Ikiwa kwa mfano ni Profesa Magoha akiwa kule juu na pana visa vya moto, yeye atasema leta kiboko. Ikiwa ni waziri mwingine ataingia kule juu, atakuwa na mambo tofauti ama atakuwa na mtazamo tofauti. Kwa hivyo kuna hiyo hali ambapo utapata Wizara ya Elimu haijakuwa ikiongozwa hasa na zile tunasema ni policies. Wamekuwa wakiongozwa, inategemea na maarifa pamoja na yule mtu ambaye anaongoza ile wizara. Ndio maana utapata kwamba baadhi ya mapendekezo hayajapendekezwa. Lakini kuna swala la maana sana ambalo dadangu Esther ameweza kutajia, nafasi ya wazazi. Unajua siku hizi wazazi wameachia shule watoto. Siku hizi utasikia watu wanasema mtoto ni wa serikali, kwamba mzazi hana wajibu wowote. Na wakati mwingine utapata ikiwa mimi ni mwalimu pale skuli, mtoto amefanya kosa. Sasa napomuita yule mzazi, yule mzazi atakuja anaanza kumtetea yule mtoto wake, na mtoto wake ataona mwalimu ni mbaya, na mambo kama haya yataenea pale shuleni na utapata kwamba nidhamu imeweza kupotea. Kwa hivyo swala hili ni swala ambalo ni changamano zaidi, ambalo linahitaji mambo mengi. Mfano amekataa matumizi ya kiboko, lakini ukweli ni kwamba mimi kama mwalimu kuna wakati ambapo huwezi ukazungumza muelewane, yaani itahitaji utumie kiboko kidogo tu, jinsi ambavyo mgonjwa utamtia dawa kidogo tu alafu akaamka. Kwa hivyo sisemi kwamba turejeshe viboko. Najua kuna madhara mengi ambayo yametokea awali. Kuna watoto ambao waliaga dunia, wengine hata nakumbuka walikuwa wanajifanya ile tunasema faint, ile asichape na mwalimu.
Wamezimia ile.
Wengine hata wakawa na ile tunasema ni trauma katika Kiingereza, wengine hata wakaacha shule. Ndio kuna hizo athari hasi ambazo zilitokea, na baadhi ya walimu walikuwa wanatumia viboko vibaya. Ilikuwa tu wengine walikuwa wanafanya kama uraibu, yani ile hobby.
Si kwamba ni kumkosoa yule mtoto, lakini kiboko kikitumiwa vizuri wakati mwingine huzaa matunda zaidi. Na hata kuna watu hata kwenye arafa utaangalia wanasema kama si kiboko asingekuwa hapa mahali
Angekuwa alipo. Sasa tatizo ni pale kwa kule kupima wastani ama moderation, kiwango gani ndicho
Hapo sasa ndo panafaa pawe na sheria. Pengine hata inaweza ikawa si kila mwalimu ambaye anaruhusiwa kumwadhibu mtoto, kwa sababu wengine hupata wana matatizo ya kwao, wanakuja nayo matatizo, wanampiga mtoto hadi mtoto haoni makosa yake, anaona ni kama mwalimu ananichukia. Kwa hivyo panafaa kuwa na mwalimu fulani pale shuleni, labda ni naibu wa mwalimu mkuu ama mwalimu mkuu ambaye ametengewa nafasi ya kuadhibu wale watoto. Lakini sidhani kama itakuwa sawa mimi kama mwalimu ambaye nimefunza kwa muda mrefu kusema kwamba viboko havisaidii, hiyo ni kumuumiza mtoto. Kuna baadhi ya watoto
Vinasaidia. Na umetaja wazazi sana. Sijui Nicholas Maiyo, sijui wapo laini yake imekuwa sawa. Tupate kusikia kutoka kwake. Ningependa sana kusikia kauli yake, lakini kabla hapo, kwa hivyo Jasper, ni kusema kwamba hatuna matumaini kwamba mapendekezo hata yakitolewa atakuwa yakitekelezwa, ama suluhu ni gani kuhakikisha kwamba mapendekezo yanatekelezwa?
Suluhu ni kwamba walio katika nyadhifa za uongozi, wajua sisi ni wananchi walipa ushuru, na hata vyombo vya habari mnafanya kazi kuntu kuhakikisha kwamba mapendekezo haya ambayo yalikuwa yametolewa zamani yanatekelezwa. Lakini nimesema kwamba pengo lipo katika ile tunasema ni leadership in the ministry, kwamba the leadership is driven by personalities, kwamba ikiwa ni Waziri Matiang'i yuko kule atakuja na sheria zake. Na ni wakati ambapo kulikuwa na visa vya moto, Waziri Matiang'i akabatilisha ile sheria ya awali ilikuwa inasema kwamba walimu hawana nafasi yote katika kuwachagua wale viranja, kwa sababu ilibainika kwamba baadhi ya hii migomo shuleni ilikuwa inasababishwa na viranja ambao walikuwa wanapendwa na wanafunzi, very popular, si kwamba wana nidhamu lakini very popular. Matiang'i akaja akasema la, walimu wana haki ya kusema kwamba huyu hafai kuwa kiranja kwa sababu ya nidhamu yake. Kwa hivyo sidhani nasema kwamba sijui kama tutahitaji Matiang'i wangapi, kwa sababu leo Profesa Magoha yupo, yeye ameanza kwa kusema kwamba nidhamu shuleni tulete viboko. Kesho atakuwa ni Esther. Esther akiwa waziri atasema watoto wasichape, waongeleshwe kama mami na dadi. Mwingine atakuja na sheria zake. Kwa hivyo hakuna ile tunasema ni policy overall ya ministry ya kusema kwamba haya ndio ambayo yanafaa kufanyika, na hata kama ipo basi utapata kwamba inamuumiza yule mwalimu. Na nimetoa mfano haraka haraka tu kwamba utapata kwamba hata mwanafunzi akipatikana na bangi pale shuleni ama amechoma shule, the process of expelling that particular student is almost impossible. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye anavuta bangi amesababisha kina wengine pale shuleni kuvuta bangi, ataendelea tu kusalia kule kwa sababu ana haki ya elimu.
Na asante sana, na labda hata kabla Esther hajazungumza, Nicholas Maiyo, naamini unanipata sasa kwa njia iliyo safi kutoka studio zetu za Eldoret. Samahani kwa hitilafu hiyo. Ningependa tu kusikia kutoka kwako hizi lawama ambazo wazazi mlielekezewa kuhusiana na utovu wa nidhamu shuleni, je, ni za kweli? Zinaonyesha kwamba nyie mmefeli katika kuhimiza nidhamu miongoni mwa watoto?
Asante sana Bwana Mule kwa kutuita kwa studio ili tuongee mambo yetu ya wazazi. Tukiwa chama cha wazazi tumesikia mambo mengi imesemwa juu yetu, na ningependa kusema kwamba watoto ambao wako shule wakati huu sio wale watoto wale ambao walitumwa nyumbani mwaka uliopita mwezi wa 3. Wamepitia changamoto mengi kufuatana na ile COVID-19. Na ningependa kusema kwamba sio ukweli kwamba wazazi wote wamefeli kwa kutumisha nidhamu kwa watoto wao. Ni kama vile viazi moja inaharibu viazi vingine yote kwa gunia moja. Kwa ukweli mimi mwenyewe tumetembea kwa mashule kadha na nimehoji wanafunzi, nimehoji walimu, kama vile tulienda Kisii, tukaenda Rio Kindo na mashule kadha. Na reports ambayo tunapata kwa mashule zetu kama vile Bungoma, vile zilichomwa, utasikia kwamba shida ya wanafunzi ni kwamba wanataka entertainment, lakini walimu hawataki kusikia hiyo. Walimu wanasema entertainment iwe kutoka saa 8, lakini wanafunzi wanasema tunataka iwe kutoka saa 1 mpaka saa 4 ya curfew ya kawaida. So utakuta wale wanafunzi ambao wako hivi sasa wako na stress. Tulisikia ripoti nyingine kule Kisii wanasema kwamba hata wengine wanapiga nduru usiku, wengine wanatembea kwa bweni usiku, na kiuliza wao inaonekana kwamba pengine wametumia dawa za kulevya. Suluhu kamili ni kwamba shida ambayo tuko nayo hivi sasa ni shida ya kijamii, sio shida ya mzazi peke yake, sio mwalimu, ni shida ya sisi wote, haswa jamii. Kama jamii Imeharibika ama imesorota, basi hata watoto wetu wakienda shule watabeba hizo hisia isiende kule shuleni. Sisi tukiwa chama cha wazazi tunapendekeza mambo kadha kwamba TSC waanze kutrain hawa walimu wetu, waanze kusikiza wanafunzi wetu, kwa sababu wanafunzi pia wako na hisia zao. Wakiomba entertainment, walimu wa shule wakae chini waangalie, kwa sababu handling ya walimu wa hivi sasa wanatumia ile handling ya zamani ya March last year, na hawa wanafunzi ni tofauti sana na wale wengine, kwa sababu wengi walienda vibarua wakiwa hiyo mwezi 10 nyumbani, wengine they went to forced marriages, wengine pia walitumia dawa za kulevya, wanahitaji matibabu, wanahitaji kurekebishwa, wanahitaji kuongeleshwa. Lakini tukisema kwa wholesale kwamba ni wazazi, hatutasaidika, kwa sababu hata hao watoto wetu na Wizara ya Elimu hatutasaidika. Sisi zote tuwe na collective approach, tuungane, tuone kwamba ni yapi ambaye itasaidia. Nimependa yale Esther alisema kwamba lazima watoto wetu wasikizwe, kuwe na hunger management kwa shule, kuwe walimu wetu waongee tofauti kidogo, sio ile ya kutoa directives all the time, kwa sababu hawa pia ni wanadamu na wako na maisha yao, ni vizuri wasikizwe. Najua kuna guidelines ya shule na wazazi wakihusishwa.
Na Maiyo, ningependa nikukatize kidogo tu Maiyo, iwapo unanipata, maanake najua muda wetu unayoyoma na singependa uondoke kabla ya kuzungumzia wazazi, kwamba umekiri kwamba kila mtu amefeli kwa njia moja au nyingine na tunafaa kuwa na ushirikiano kati ya washikadau wote ili suluhu ipatikane. Kwa mtazamo wako, pengine kwa kifupi, wazazi wanafaa kufanya nini kwenda mbele ili kuhakikisha kwamba suala hili la nidhamu linapata kushughulikiwa ipasavyo?
Wazazi lazima wafanye shughuli zao kama mzazi, waone kwamba wamenunulia watoto wao uniform, kama wako boarding wamelipa school fees, wamemwambia mwalimu hali ya mtoto wake, kama alimsumbua akiwa nyumbani mwezi 10, ni vizuri pia walimu wajue kwamba huyu mtoto amekuwa na nidhamu na vizuri mwalimu. So napenda kusema kwamba kuwe na mawasiliano kati ya wazazi na walimu, na wazazi wakati wote wajumuishwe kwa mambo ya watoto wao, kwa sababu tusipojumuishwa hatutajua nini inaendelea kwa watoto wetu, tutazidi tu kulaumiwa. Na ni vizuri chama cha wazazi iko kwa shule na mwenyekiti wa NPA ama Parents Association ako kwa shule, mwalimu mkuu amuhusishe kwa mikutano zote ambaye inaendelea kule shuleni. Kama kuna watoto wameanza kuvuta bangi ama watoto wametoroka shule ama kuna wale wengine ambayo wanataka entertainment, wasikizwe, na wakisikizwa tutapata suluhu kamili ya kusaidia watoto wetu.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo mtazamaji. Hebu tupokee simu kutoka kwake Wilson. Wilson, iwapo unanipata, hebu tupe mchango wako kutoka Nandi. Una mchango gani katika mada yetu ya leo, Wilson?
Asante sana hapo studio.
Naam, paza sauti zaidi na uendelee.
Asante sana na kupigia kutoka kule sehemu za Nandi. Kwa hiyo mada ya utovu wa nidhamu shuleni, ile kitu kabisa ambaye sitaipendelea kama mzazi ama kama mkaaji wa Nandi ambaye niliwahi enda shule kabisa, wanafunzi wanabidi wawekwe fimbo, wawekwe viboko shuleni kabisa.
Unadhani hilo ndilo suluhu sasa?
Hello? Yes?
Fimbo ndio suluhu?
Yes?
Na Wilson, iwapo unanipata, kuna baadhi ya wazazi ambao wanafunzi wao watoto wao wanapoadhibiwa shuleni wao wanaenda kuwashika mashati walimu ama hata kuwapiga kwa sababu waliwaadhibu watoto wao. Una suluhu gani kwa hiyo, ama unadhani suluhu ni gani hapo kwa wazazi kama hao?
Yes. Wazazi kama hao, serikali yenyewe inabidi waweke sheria wanafunzi waadhibiwe shuleni. Ndio hata ukiona siku za nyuma nyuma pale, wakati Moi alikuwa rais, ulikuwa unapata waziri wa siku hiyo ilikuwa ni Sam Ongeri, alikuwa anatangaza kabisa wanafunzi waadhibiwe shuleni, na sisi kama wazazi, hata mwalimu ni mzazi, atachunga mtoto wakati anaadhibu. Kwa hivyo siku hizi unaona mwanafunzi tu anafanya vile anataka shuleni. Unaona wanafunzi wengi sasa wameanza kunywa pombe, wanapeleka shule mafuruku, kwa sababu naye Mzazi mwenyewe anabidi waende pamoja na mwalimu.
Asante Wilson, asante sana Wilson kwa mtazamo wako. Huyo ni mzazi ambaye amepiga simu kutoka Nandi, anasema kwamba anahisi kiboko kinafaa kirejeshwe. Umejiri wakati wa kuhitimisha hitimisha tu mazungumzo yetu. Umemsikia Maiyo akizungumza. Jasper, niliona kama ulikuwa unataka kusema kitu pale ambapo alikuwa anazungumza akisema kwamba kila mtu anafaa kuwajibika, sio wazazi peke yake.
Naam, ni kweli, kwa sababu hili swala ni swala changamano kwamba huwezi ukamlaumu mzazi, serikali, walimu. Kwa hivyo kuna hiyo haja ya sisi sote kuja pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kudumisha nidhamu shuleni. Pengine kwa kumalizia tu kuzungumzia swala hili, ni wakati ambapo umefika tuweze kuangazia swala hili, kwa sababu awali tuliona visa kama vile vya shule ya wasichana ya Bombolulu High School pale Mombasa, St. Kizito. Mambo haya yanaweza yakafikia mahali yakawa mabaya zaidi, hata wale viongozi viranja shuleni wakawachoma wale viranja. Kwa hivyo hili ni swala ambalo linafaa kushughulikiwa haraka iwezekanavyo, na kuna haja basi ya washikadau kushirikiana pamoja. Tusije tukamlaumu Waziri Magoha kwa kusema kwamba viboko virejeshwe shuleni, lakini ni fursa ambapo nadhani kikao kinafaa kuandaliwa na serikali ili sisi kama jamii tuweze kuzungumza, kwa sababu kama mimi mwalimu nakubaliana na jinsi ambavyo amesema Nicholas Maiyo kwamba tuwe tunawasikiliza wale wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wana matatizo mengi. Usipowasikiliza basi itafika wakati ambapo wanatumia njia nyingine ili waweze kuwasikiliza. Kwa hivyo, na najua mtoto ambaye amesikilizwa vizuri zaidi, huyo mtoto hata akili yake imetulia na atasoma vizuri zaidi. Lakini zile enzi za kufunza watoto jinsi tulivyokuwa tunafunza zamani, huwezi ukamfunza mtoto enzi hizo ukapata matokeo.
Zimepitwa na wakati. Sawa, asante.
Naam.
Maiyo, iwapo unanipata nitakupa sekunde 30 utoe kauli yako ya mwisho.
Kwa kweli ningependa Bwana Mule kusema kwamba pia chaplains shuleni warudishwe ama wachumuishwe, kwa sababu kukipotea kule ile nidhamu ya Kristo ama Uislamu kwa watoto wetu wengine ambao ni Waislamu, ni pia ni vizuri kwa chaplains warudishwe shuleni.
Asante.
Pili, niseme kwamba ni vizuri pia walimu wetu TSC wawapeleke training ili kuhandle psychosocial challenges ambaye watoto wetu wamepitia, hasa mental health ya watoto wetu waangaliwe, ndio itakuwa sasa mambo itakuwa mzuri.
Naam, asante sana kwa hilo. Kabla ya kauli yake ya mwisho Esther, kuna mtazamaji wetu kwenye simu. Waithera, iwapo unanipata kwa laini ya simu, mchango wako ni upi?
Habari yenu, mko mzuri huko?
Tuko wazima kabisa, tunakupata. Hali yako vipi na mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu ni nataka kuchangia mada ya leo.
Naam, endelea.
Sasa mi naona kama kuchapa watoto shuleni sasa sio mzuri, sababu vile tunawalea na wanalelewa na wengine sio vile sisi tulilelewa. Maisha imebadilika. Sasa ni kuongea nao.
Kwa hivyo Waithera, unadhani suluhu ni gani? Unadhani njia bora ni ipi ya kuhimiza nidhamu?
Njia bora ni hao waongeleshwe na wasikizwe, because kuna watu wengine kama walimu wengine wakianza kuchapa watoto, kuna wale wako na hasira zao, wataenda kutolea watoto hasira zao shuleni. Kama mimi ni mtoto wa 80s and early 90s, tulikuwa tunachapwa shule na tunachapwa nyumbani, unaona? So parents na teachers wakainstill ile fear.
Kwa hivyo Waithera, wewe kama mzazi umeona njia ya mazungumzo ikifaa, umeitumia na ikaifaa pengine nyumbani ama popote?
Lakini hiyo ndio inafaa.
Asante.
Mwalimu aongeleshe mtoto, mzazi naye aongeleshe mtoto na amlee vizuri yake.
Asante sana Waithera, asante sana kwa kauli yako. Kauli yako ya mwisho Esther, tukimalizia, na naona unafurahia sana ukisikia wasicharaza. Jasper, nyinyi mnacharaza wanafunzi sana kwa hasira. Wacha tusikie kauli ya mwisho Esther tukimalizia.
Hata kama tunasema tuongeleshe watoto wetu, tuwapatie nafasi pia sisi tuwasikilize. Watoto wetu sio kama sisi tulikuwa tunaonekana tu na hatusikilizwi. Watoto wetu wa siku hizi wanataka kusikilizwa hata kama wanaonekana. Kwa hivyo tukuwe na wakati kama jamii, sio wazazi pekee, jamii yote kijumla, wazazi, wanafunzi, wahubiri, kila mtu katika jamii, tukae chini tujadiliane na tusikilizane ili tuweze kuona kwenda mbele tutasaidiaje watoto wetu ili wasiwe na utovu wa nidhamu vile wanavyozipeleka shuleni, sababu hii utovu wa nidhamu inaanza nyumbani, haianzi shuleni. Kwa hivyo wazazi tupeane mwongozo, na kama jamii pia tupatie watoto wetu miongozo, lakini tuwasikilize zaidi.
Na asante sana mtazamaji, mjadala ambao hatuwezi kumaliza ni Esther Mbao ambaye ni mshauri na pia mwanasaikolojia. Tulikuwa naye pia Jasper Ondimu, mtaalamu wa elimu na pia mwalimu, na vilevile tulikuwa naye Nicholas Maiyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wazazi akiwa katika studio zetu za Eldoret. Shukran kwa nyote kufika katika studio zetu kuzungumza nasi. Na mtazamaji, naamini kwamba umepata kumakinika. Mimi ni Daniel Mule, la ziada sina. Tunatamatisha NTV Sasa. Kumbuka saa 7 kamili tutakuwa tukuletea taarifa kwa kina kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama NTV.
NTV Sasa imeletwa kwako na Wizara ya Afya.
Usisahau adui malaria. Zero malaria huanza na mimi. Chukua jukumu leo, komesha malaria. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.